Mimi kwa kujitambulisha ninaitwa Sheikh Juma Abdallah Juma Kijepa, ni mratibu ama munadhimu wa kampuni ya I Travel Haji and Umra, ambayo kazi yake kubwa ni kusafirisha mahujaji kuwapeleka katika mji wa Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa maana hiyo ni vyema tungewakumbusha wale wote mahujaji ambao ni watarajiwa kufanya haraka na kujihimiza wao wenyewe kwa ajili ya kuja kujiandikisha katika kampuni yetu I Travel Haji and Umra kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kama tunavyojua kwamba ibada ya hija ina mambo mawili. Jambo la kwanza, tumepewa wajibu kwetu sisi hususan mashehe kuitangaza ibada ya hija, na jambo la pili ni ule wajibu baada ya kuitangaza hija, waliosikia tangazo hili kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia katika Qur'ani, waadhin binnasi bilhajj, kwamba watangazie watu kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Hii itoshe kwamba ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia maneno haya, watangazie watu ili waende wakatekeleze ibada ya hija. Kwa utakuta hili ni jambo la wajibu kwetu sisi kama viongozi ama mashehe kuitangaza ibada ya hija. Kwa maana nyingine pia tukirudi upande wa pili, kuna uwajibu sasa wa wale wanaotangaziwa ibada ya hija kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawajibishia watu kwa ajili yake ili waende wakaitekeleze ibada ya hija. Sasa ni jukumu letu, mimi kama mratibu na munadhimu wa kampuni hii ya I Travel Haji and Umra, kuwahimiza watu kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia sisi, taajalu bilhajj, kwa maana harakisheni sana kwenda kuitekeleza ibada ya hija, fa inna ahadakum la yadri man ya'ridu lahum, kwa sababu mmoja wenu hajui ni kitu gani ambacho kitakachomzukia baadaye. Sasa kama nafasi unayo, basi ni wajibu kwako kwenda kuitekeleza ibada ya hija bila ya kuchelewa. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi ni kuwakumbusha umma wa Kiislamu wakati umefika kwenda kujiandikisha, kujisajili kuanzia sasa ibada ya hija, kwa sababu kama tulivyoambiwa na tulivyopata maelekezo kutoka katika Wizara ya Hija ya Saudia, kwa maana kuanzia sasa tujisajili kwa ajili ya ibada ya hija, lakini na mwisho wa kujisajili kama tulivyoelekezwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024. Sasa kama itakuwa mtu kuanzia sasa hajajisajili, baada ya muda huo, maana yake hatopata nafasi ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Nadhani mimi ujumbe wangu ni huo, niufikishe kwenu kwa niaba ya I Travel, ili mahujaji wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah amewafikisha waharakishe kuja kujiandikisha katika taasisi pendwa hii ama kampuni pendwa kwa ajili ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija mwakani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi